Raila alikufa kitambo.
You mad.
Kuna dem mwenye utamshukisha panti alafu upigwe na harufu mbaya.
Ngai mwathani Jesu.
Here's what you do ukijipata na boy ananuka tu mkundu.
Hiyo siwezi, na msiwe watu ambao mtasikia porojo.
Oh my God.
By force, I'll push you to success.
While you struggle to earn money, there's a relative of yours somewhere making babies for you to support.
Allah.
In this life, wacha waseme venye wamesema unapenda chakula, umekula ama hujakula?
Uko na kierere sana.
Hii ni maajabu.
Raila alikufa kitambo. Ukitaka kujua Raila alikufa kitambo, uliza Kalonzo, atakwambia historia ya Raila Odinga. Raila ni spirit Mungu alituachia. Raila yuko, uliza Wajackoyah atakwambia.
In this case nataka kutetea shetani.
Raila is a spirit. So mimi nakwambia Wakikuyu na Wajaluo, Wakikuyu na Wakalenjin
Fellow Kenyans
wamefanya hii Kenya kuwa yao, na ndio uliona Olekina Ledama Olekina Masai ambao walifinya sehemu nyeti akipigania haki ya Raila Odinga, alisema hii Kenya igawe, kila mtu apate share yake.
Ashindwe na shetani mshenzi. Mimi sio mimi napitisha sheria, ni bunge.
Nchi za Ujerumani wamekatakata nchi na wanakaa wanaheshimiana.
Kura ni kura, na tutakuja kuomba kama wengine, mtupatie, mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha?
Tungeweka sheria Raila Odinga akate Kisumu, wale wanataka kumfuata waende Kisumu.
Okay.
Wale wanataka Wakikuyu na Wanandi warudi huku, nchi ingekuwa sawa.
Ni mtu anakaa kabisa anakuuliza tupe siri ya mafanikio. Wakati kila siku anakuona kabisa unachelewa kulala, unashinda kazini, yaani una haso, unapambana, unaposti biashara, halafu tena anakuuliza tupe siri ya mafanikio. Sio siri, kwani we una macho? We uoni, my love, uoni?
While you struggle to earn money, there's a relative of yours somewhere making babies for you to support.
Allah! Allah! Allah!
Yeah, while you are struggling there to earn money, there's a relative who is enjoying and making babies for you to support.
Kama demu yako hakupeangi udaku. Kama demu yako hakupeangi udaku, tafuta demu mwingine.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Tafuta demu mwingine, wacha kuforce issues. Udaku ni ya daily basis. Daily basis.
Okay.
You say washing machine will make your wife lazy. And you are driving car. Hardworking man. Why don't you trek?
Mbona unifanye nipende mechi alafu tena uniache? Mbona unanifanya nipende mechi alafu tena unaniacha? Unataka nikufe?
Na nilikuwa nimewawarn.
When I see my crush and I look at him and he looks at me, I forget how to walk.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Mimi usihang out na mimi.
Okay.
Kama unajua tukiwekwa pigu utaanza kulia seli.
Guys, if you see a toilet in your dream,
Unajua anacheka kwa nini?
don't use it.
Niliandika namba yangu kwa kibanda ya mama mboga.
Chai. Chai.
Sasa nikiwa nimetulia tu kwa nyumba naonanga confirm you have received 100 bob, confirm you have received 50 bob. Enyewe Kenya kusota ni kujitakia tukutumia akili. Mi nani?
Hata una pesa oga.
Okay.
Ng'ara. Be admirable, eh? Watakupenda tu. Unajua hii vitu na usafi zinaambatana na utajiri.
Okay.
So ukioga There is more chances ya kupata pesa.
What are you saying, bwana?
Mimi nimeacha pombe kuanzia saa hii.
Okay.
Nimeacha pombe kuanzia saa hii, ukweli hivi.
Shwari lakini mzee.
God bless you, God bless you.
Mungu anasemaje?
Sir, God is the best for everyone.
Haonekani.
What are you saying, bwana?
We?
Haonekani sana hapa mjini.
Ah, of course, so many things can be doing, so
What is he saying?
Move from there to there, so like now, so I'm not living in Tanzania, I live in state, so United Kingdom of America, so kwa hiyo you know me as Africa, so but I'm not the Tanzanian people, so but I'm Africa, still live in South Africa and the United Kingdom of America and Black America funny because
What are you saying, bwana? What are you saying?
You know my brother Lil Wayne, so kwa hiyo all time nothing live in Tanzania, so kwa hiyo okay, so da.
My lord.
Is I think
Oh my God.
Long story, so let down this story.
Okay.
Zote ni mbaya, lakini ni mbaya zaidi kwa mtoto wa kike akichiti.
Kwa nini?
Kwa nini? Jamani, yani mimi huwa ninasema mtoto wa kike ana uwezo wa kuvumilia kutokuwa na mahusiano au kutofanywa mapenzi hata kwa muda mrefu sana. Lakini mwanaume wamejiwekea wao kwamba mimi nikae hivi siku ngapi siwezi.
Oh my God.
Iko hivyo. Kwa mtoto wa kike ambaye umeshindwa kuwa na uvumilivu, umeshindwa kukaa eti nimegombana juzi na boyfriend wangu, leo lazima niwe na mwingine, au niko kwenye ndoa sijaridhika, mume wangu hajaniridhisha, basi nipate kimada haraka haraka.
Hapana, jaribu.
Aise, ni aibu kubwa sana kwa mtoto wa kike. Sikushauri na ninakwambia ni mbaya na Mungu hapendi. Ni mbaya sana kwa mtoto wa kike kuchiti.
Okay.
Venye jamaa alitoa nguo, venye niliona nikaanza kutetemeka mwili mzima. Mti yake hii boro yake ilikuwa kubwa namna hii. Kubwa kabisa, inafika magoti.
Allah. Allah. Allah.
Sasa nikashindwa, sasa hii yote itaishia kwa mwili yangu, hii ni kifo.
Mimi nimefanya makosa gani? Na mimi sikutoka hata nyumba hii. Sasa unanilaumu mimi namna gani? Si, eh?